Salamu alaikum shehe wangu Mahir.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari za leo Sheikh?
Safi tu bwana.
Nimefurahi kukuona bwana.
Asante sana.
Kipindi kirefu hatujaonana. Karibu kae. Nipo nyumbani leo hapa, nimepumzika.
Sawa bwana, asante sana.
Sheikh, habari za unakotoka? Naona umekuja na furaha nyumbani hapa. Au ulikuwa unapita njia?
Shehe bwana, mimi sijapita njia. Nimekusudia kwako sasa hapa. Yaani leo umefanya jambo moja kubwa sana, tena jambo la Mungu kabisa.
Mashaallah, alhamdulillah rabbil alamin Sheikh. Asubiri kwanza nikae vizuri. Maana kama ujio huu wa jambo la Mungu ni vizuri zaidi na tunavyotakiwa sisi Waislamu. Naam, nakusikiliza Sheikh. Jambo gani hilo? Nalihitaji kulisikia.
Shehe bwana, katika harakati zangu zile nimemsaidia mtu 50,000. Tena inawezekana yule mtu alikuwa hana pesa ya kula bwana. 50,000 leo umemsaidia.
Eh bwana we.
Ehe.
Sasa Shehe, umefanya jambo zuri sana. Tena ni jambo la dini hasa, na Mungu siku zote anatuambia tufanye kitu kama hicho hapo. Ila sasa kitu kimoja tu umeharibu. Kawaida msaada siku zote hauhitaji matangazo Shehe, kwa sababu hilo ni jambo la ria kwenye dini yetu.
Ah, shehe, hayo sio matangazo. Hiyo ni motivation. Nataka watu wajifunze katika jamii kupitia kwangu.
Okay, ni jambo la kheri sana. Ni jambo la kheri sana kwenye dini yetu. Lakini sasa kwa yule uliompa sadaka atashukuru, ila kwako wewe itakuwa umefanya jambo la ria kama nilivyozungumza awali, kwa sababu hutopata kitu chochote.
Hapana shehe, mimi nafanya combo offer, namsaidia mtu alafu najitangaza bure.
Shehe wangu, nimekuelewa vyema, ila kifikra zangu unahisi kama unafanya jambo la sifa. Ni sawa, lakini unavyotakiwa unapokuwa na moyo wa kutoa ufanye ni siri, kwa sababu ukitoa mkono wa kulia wa kushoto usijue unafanya nini.
Ah, shehe, mimi mkono wa kulia unajua na wa kushoto unajua, mpaka miguu pia inajua. Yaani hii ni teamwork.
Ukifanya jambo lolote lile la sadaka kwa kutaka sifa kwa watu, basi unakosa baraka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jirekebishe.
Kiukweli shehe, kitu kilichoniumiza yule jamaa nilomsaidia ameshindwa kuniweka hata kwenye status, na hapo ndipo nilipoumia zaidi.
Ehe, Sheikh Osman, umeona sasa yale niliyokuambia mambo ya kisifa. Sasa wewe umefanya jambo kwa kutaka kutajwa, yale niliyokuambia.
Basi hata ikanitagi tu. Asante kwa msaada, mimi ningeshia mara 5 tena free kabisa.
Sheikh Osman, ni sawa nakukubalia yote hayo, lakini nakuasa tu shekhe wangu, fanya wema uende zako, usingoje shukurani.
Basi sawa, muda mwingine nitasaidia kimya kimya.
Kimtazamo wangu na kukuona unataka kuyafanya yale yale, hiyo ni bado unataka kujificha huku unajionyesha.
Ah, shehe, kusaidia bila watu kujua ni sasa na kula pilau bila kuweka picha Instagram. Hiyo inauma sana.
Hayo ni ya dunia tu ndugu yangu, lakini malipo ya Allah ni bora zaidi kuliko like za Instagram.
Mimi nimekuelewa. Kwa hiyo nikisaidia kimya kimya na wewe utanipongeza kimya kimya.
Ndiyo kabisa, ila Mungu kwake yeye atakubariki wazi wazi. Usijali kwa hilo.
Basi sawa, mimi siku hizi itakuwa nasaidia kimya kimya, ila nitaweka caption moyoni mwangu.
Sheikh Osman bwana ana hatari kiukweli. Fanya wema bila kujionyesha. Baraka ya kweli haitoki kwa sifa za watu, bali kutoka kwa Mungu.